Kwa timu hii ambayo imetengenezwa ya Nchimbi, Samia pamoja na Wasira, mustakabali wa CCM unauona wapi kabla na baada ya uchaguzi mkuu?
Ni mvinyo wa zamani kutiwa katika mvinyo mpya. Lazima hii mvinyo mpya itakuwa imepata ukakasi wa zamani na itakuwa ni mvinyo yenye kufaa bila shaka kwa wale wenye kuinywa. Wala si jambo la ajabu. Yani ile ni French menu, mchanyato.
Kwa namna gani mkutano wa CCM umedhoofisha masikio ya jamii kuelekeza masikio yao katika uchaguzi wa Chadema?
Kuwa chama cha demokrasia kumeleta madhara makubwa, kumepoteza matumaini na mitazamo ya watu juu ya chama hiki. Wanachama na wasiokuwa wanachama wa chama cha Chadema wanataraji kesho, baada ya mnyukano mkali mchafu kabisa, wanataraji kesho kuona matokeo ya mnyukano.
Mtazamaji, ni siku mbili za mkutano wa Chama cha Mapinduzi CCM, mkutano ambao pengine umebadili kabisa taswira za siasa nchini Tanzania. Mkutano huu pamoja na mambo mengine, lakini ulibebwa na mambo mawili matatu. Moja likiwa ni kumpata makamu mwenyekiti Tanzania Bara baada ya aliyekuwa makamu mwenyekiti wa nafasi hiyo ndugu Abdulrahman Kinana kujiuzulu mwaka jana. Lakini jambo jingine kubwa lilikuwa pia ni kuridhia kwa wajumbe kumpitisha rais wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM kuwa mgombea pekee wa nafasi ya urais katika uchaguzi wa baadaye mwaka huu. Jambo jingine kubwa ambalo limejitokeza na limewashangaza wengi ni kupatikana kwa mgombea mwenza kwa siku ya hapo jana ambaye ni Dr. Emmanuel Nchimbi. Niko hapa mkoani Mwanza, jiji la Miamba. Tuko na mchambuzi wa masuala ya siasa pamoja na masuala ya kijamii Hamdun Marcel. Hamdun Marcel, karibu sana mzee wangu.
Bila shaka, asante sana, shukrani.
Nimefurahi mno kukuona.
Hata mimi sherehe kukuona vijana wangu ambao tulikuwa tunazungumza mara zote, mnapokutana ana kwa ana inapendeza mno bila shaka.
Umefuatilia bila shaka mchakato wa mkutano wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa siku zote mbili. Mchakato kwa ujumla ulikuwaje?
Ulikuwa ni mkutano mzuri na ni mkutano wenye kutengeza taswira njema ya kisiasa ya nchi yetu kwa mataifa mengine ya nje na kwa watu wengine ndani ya taifa letu ambao pengine wanajifunza, pengine wafuatiliaji, pengine wanataka kujua, na haukuonyesha ukakasi, japokuwa haukukosekana uhuru katika jambo lile. Yani haikuwa kama kambi ya jeshi, kwa sababu tumeona hili baada ya binti mmoja kusimama na kusema, kuhoji juu ya rais kuwepo na fomu moja tu ya urais na kadhalika na kadhalika, na hakuonekana kukemewa katika hili jambo. Labda hili jambo limetengeneza mazingira mazuri zaidi katika hali ya mijadala na kufanya maendeleo ya demokrasi. Kwa hiyo ni mkutano ambao kwa ujumla, pamoja na kubeba mambo mengi ya ghafla, maana naona kama uliacha ajenda yake moja muhimu ya ajenda ya awali, baada ya kuwa imetimilika kulipandikizwa ajenda nyingine ya ghafla katika mkutano, na jambo ambalo watu wengine walitarajia pengine kuongeza kwa ubishi kutoka waandaaji, kwa sababu waandaaji watasema jambo hili hatukuliandaa vizuri. Sasa kwa hiyo inavyoonekana kwamba walikuwa wamejiandaa vizuri, kamati kuu, halmashauri kuu na secretariat pamoja na ujumbe na mkutano mkuu wenyewe walikuwa wamejiandaa kabisa kukabiliana na hoja za mkutano mkuu. Wajumbe wa mkutano mkuu wanakuja kwa ajenda, lakini hawaji kwa maelezo kwamba watakuja kusema hili na hili. Mnawaita kwa ajenda fulani, lakini walipofika, walivyoanzisha ajenda zao, maana inaruhusiwa katiba, secretariat bila shaka na kamati kuu na halmashauri kuu kujibu haraka sana hilo jambo. Hawakupata tabu ya kujibizana nalo na kuweza kufikia matakwa pengine ya kile kilichokuwa kimeletwa na wajumbe mbele yao, na uamuzi ukapatikana wa pamoja, ambao ni gumu mno kwa watu 1900 kukubaliana kwa mara moja, si kazi nyepesi bila shaka.
Watu wananong'ona kwamba hatua ya kumpata mgombea mwenza, nafasi hii imewahi mno kuliko ambavyo ilivyotarajiwa. Nini ambacho kinasababisha hisia kama hizi na ukweli uko wapi?
Na ni kweli kabisa, kwa sababu huwa kuna mkutano wenyewe maalum kwa ajili ya kuwapata wagombea, yani watu wanaopendekezwa kuwa wagombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini pia mgombea mwenza. Hili jambo linakwenda pamoja, lakini kuna utamaduni uliozoeleka siku zote, haujaandikwa pahala popote, na hili jambo linahitaji maelezo. Katiba ya Uingereza ambayo ni miongoni mwa katiba zenye kuheshimika sana duniani ina maelezo, ina vipengele vichache vilivyoandikwa na vipengele vingi havikuandikwa. Ni unwritten constitution. Ni jambo la kushangaza sana, lakini utamaduni ule wa Uingereza kwa kuwa na katiba isiyoandikwa lakini yenye kuzingatia na kukumbatia tamaduni zao Katika kutekeleza baadhi ya maamuzi na mambo, ndio wanafanya katiba ya Uingereza ionekane kuwa bora zaidi. Kwa sababu CCM naona wamekuwa na utamaduni ambao haukuandikwa katika katiba kwamba mtu akishachukua miaka 5 ya mwanzo, miaka 5 mingine ya pili inapokuja hataki kuwekewa mgombea. Haijaandikwa popote, lakini utamaduni waliojenga uliozoeleka na umekuwa ukifuata mara zote. Kwa hiyo makamu wa rais Mzee Philip Mpango kishaandika barua ya kujiuzuru, yani kuto kuendelea na shughuli nyingine. Hili ni jambo ambalo limepelekea pengine mkutano huu kwanza kupokea taarifa ya mheshimiwa mgombea mwenza ambaye ni makamu wa rais kuto kuendelea na nafasi hiyo, na ikichukuliwa kwamba hii ni mara ya ilikuwa ni mara yaani kupita kwa rais, kupita kwa Samia Suluhu Hassan kama mwenyekiti wa chama ambaye anakuwa mgombea, ilikuwa kuna mtosheleza kupitiliza vile vile kupita kwa mgombea mwenza, ama kama kungekuwa na sababu nyingine pengine za kuweka pembeni. Lakini baada ya kuwa ametangaza kwamba hatagombea, yani hata kwenda huko, hata kapumzike, ndio ilikuwa ni sababu ya kwanza nafikiri miongoni mwa sababu kubwa ya kumfanya pengine akae akupatikane mgombea mwenza mwingine. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, alijiuzuru Bwana Kinana kama mwendelezo wa kile alichokuwa amekifanya mapema wakati wa Magufuli. Akitaka kuacha, lakini akaombwa aendelee. Kufika wakati sasa hawezi kuendelea tena, anasema muda umefika, ni lazima niache kwa sababu tayari nishatangaza nia ya kujiuzuru mapema. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kwa hisani tu ya kuongezewa muda. Kwa hiyo na Philip Mpango kwa afya yake haswa, ukitazama kwamba wakati wa marehemu Magufuli, Mzee Philip Mpango aliugua mno, aliugua sana na zikatoka taarifa nyingi, uvumi wa mashetani na watu wa kawaida kwamba huyu bwana mkubwa amefariki. Lakini ukiachilia mbali hilo, kazi ambayo ameifanya ni kazi iliyotukuka mno ya kumwakilisha rais kwa upande mmoja, lakini pia kufanya kazi zake kama makamu wa rais kwa mujibu wa katiba ambazo zinamhusu yeye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye hapati nafasi ya kupumzika. Lakini kubwa zaidi ambacho cha hatari kilichomchosha, amemsaidia rais na nchi kwenye kampeni yake ya mapambano dhidi ya changamoto za tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo imekuwa ni kazi kubwa sana, akienda kwenye mikutano huku na huku, lakini kilichomshughulisha zaidi, na ni jambo la kumshukuru mno, na sijui kama watu wengi wanafahamu hili jambo, kwamba katika kutengeneza mipango, sera na mwelekeo wa jinsi gani ya kukabiliana na kupata nishati mbadala, si ndivyo ilivyo? Hili ndio miongoni mwa sababu zilizofanya pengine rais au Chama cha Mapinduzi kumtangaza mgombea mwenza mapema kabla ya wakati wake.
Ni sahihi kwa watu ambao wanasema kwamba huu ni utaratibu mpya ndani ya CCM kutangaza mgombea mwenza mapema kabla?
Siwezi kulithibitisha wala kulikanusha jambo hili kwa sababu mie si miongoni mwa viongozi wa chama. Mimi ni mtazamaji na mkadiriaji wa mambo, na sisi tunakadiria, tuna utaratibu wa kadiria. Kuna kitu kinaitwa political arithmetics. Political arithmetics ni hesabu za kisiasa. Lazima upige ramli, ramli ambayo inaendana na ujuzi fulani, weledi wa kuweza kunusa jambo ukalichambua ukalitia pahala ambako linastahiki.
Hebu twende kwa Dr. Emmanuel Nchimbi, tayari ni mgombea mwenza na amekwisha thibitishwa tayari. Heka heka za CCM anaziweza, lakini yeye ni mtu wa aina gani kwa jinsi ambavyo tunaweza kutoka mtathmini kwa namna moja ama nyingine?
Emmanuel Nchimbi, mpiganaji anayetokea katika Umoja wa Vijana, mchaka mchaka wa Umoja wa Vijana anaujua vizuri mno, na ni miongoni mwa viongozi wa mapema na viongozi, sio kwamba miongoni mwa wafuasi wa Umoja wa Vijana, miongoni mwa watu wenye uzoefu mkubwa sana katika siasa za Chama cha Mapinduzi, kujengwa kuanzia chini kwenye chipukizi na kadhalika na kadhalika. Lakini wale walioshiriki katika heka heka za kisiasa za Chama cha Mapinduzi kutoka Umoja wa Vijana wakishinikiza kupatikana kwa viongozi waliowahitaji na wakawaleta. Hao ndio waleta kina Lowassa, ndio walioleta kina Kanali Kikwete na wenzake. Kwa hiyo hawa ni wanaweza. Kundi hili kubwa la kina Nchimbi ni kundi kubwa la vijana wenye nguvu sana ambao Mwalimu alilenga kuwa na kundi hili. Labda turejee nyuma kidogo. Chama cha Mapinduzi ni zao la vyama vya kijamaa duniani, vyama vikubwa kama ilivyo Chama cha Komunisti cha China, Chama cha Komunisti cha Yugoslavia, Chama cha Komunisti cha Urusi na kadhalika na kadhalika. Matokeo yao ilikuwa ni kupata vijana wenye nguvu, barubaru, wenye kukimbia, wabeba beramu, wabeba maono, walio tayari muda wote. Ndio maana Urusi walikuwa wanacho Komsomol.
Komsomol ni umoja wa vijana wa chama cha komunisti cha Urusi ambacho ndio kinawaleta kina Putin na wenzake, au akina Leonid Brezhnev, unaweza ukaangalia kina Andrei Gromyko na hata KGB yenyewe kuwepo. Ni matokeo ya chombo hiki kilichokuwa na nguvu kubwa sana katika nchi ya Urusi na baadaye katika nchi nyingine zote ambazo ya Korea ya Kaskazini haswa China yenyewe, Albania, Romania, Yugoslavia ya Marshal Broz Tito, hata katika Israel. Israel ni nchi ya kijamaa, watu wengi wajui ni socialist country. Kwa hiyo CCM kutokea tano huku walitengeneza kiutaratibu cha jinsi hiyo, kwa sababu sisi tulianza kuwa na udugu na ukaribu na watu kuanzia kwenye miaka 64 na tukaanza kufuata taratibu zao kuanzia 60 65, ikafuta vyama vingi 67, tunaendelea na ujamaa sasa ambao haswa asili yake ilikuwa ni Russia na China. Maandalizi ya kina mzee Rajabu Khairi Diwani, wale waasisi wa mwanzo kabisa umoja vijana, walikuwa na vijana, ndio kuwatengeneza kina Nchimbi na wengine wengi akina sisi. Kwa hiyo katika matengenezo haya ndio unakuja kupata viongozi, na viongozi wanapatikana wote wote, akina Kanali Kikwete, au ni matengenezo ya hao watu. Huyu bwana Nchimbi si mtu alokuja bahati mbaya, ni matokeo ya matengenezo na maandalizi ya uhakika.
Ni sahihi tukisema CCM kama wanavyosema vijana wa mtaani, wamegonga kwenye mshono?
Wamekuwa kwenye mshono na wamepatia uzuri mno, kwa sababu wameirejesha CCM ile ambayo ina asili ya tano, CCM ambayo haipati viongozi mtaani, CCM ambayo inapata viongozi walioandaliwa mapema kabisa, ma militants wote akina Makonda ni kundi la vijana hawa ambao of course Makonda anakuja mwishoni mwishoni huyu. Kwa hiyo turejee kwa Nchimbi. Nchimbi CCM wamepata pahala pake sahihi: utulivu, subira, mapatano, uzalendo, lakini ukakamavu ambao nchi yote ina uhitaji unapatikana pale. Kwa hiyo kwa Nchimbi siasa zitanyoka, na ukichukulia yeye amekuja akamkuta Samia ni mtu tayari ana falsafa zake, na miongoni mwa falsafa ni kusikilizana, kukaa pamoja.
Ninakushukuru kwa maelezo hayo. Tumeona mara kadhaa kwamba amekuwa ni mtu ambaye pia hata katika utatuzi wa changamoto mbalimbali ambazo zinatokea katika upande wa pili amekuwa akizijibu katika namna ya demokrasia zaidi. Je, hili linaweza likawa limempa mileage kubwa zaidi ya CCM kumuona?
Na sababu kubwa ni hiyo, ni kwamba na kupelekwa nje kwenda kuwa balozi. Balozi wa jinsi gani? Balozi anakwenda katika nchi ya Brazil, sio? Brazil ni nchi ambayo imepiga hatua kubwa sana kiuchumi. Kurejeshwa nchini kwamba muda wako umeisha ilikuwa ni maandalizi ya kuja kumpa nafasi kubwa kama hizi, kwamba atasaidia katika kukuza uchumi wa viwanda, katika kuunganisha wananchi wa kawaida na ukuaji wa uchumi katika nchi, katika kutengeneza maridhiano ya kisiasa baina na kati ya vyama vya siasa, katika kuiunganisha jamii yenyewe katika maridhiano. Unajua watu wengi wanajizungumzia wanafikia maridhiano ni siasa tu. Hapana, hapana, hapana. Watu walinyang'anywa fedha kwenye mabank, kwenye akaunti zao, wana hasira, wana chuki na serikali, wana chuki na mifumo ya serikali. Lazima kuwe na maridhiano ya kuwarejesha katika usahihi wa kuweza kuwafanya waipende nchi yao na waisaidie nchi yao. Kuna watu wameharibiwa biashara zao, kuna watu wamedhulumiwa katika makazi mbalimbali. Yote lazima uwalete pamoja watu. Wale watu wote waliokuwa wamevunjika moyo, wamekata tamaa, wamevunjwa moyo na mifumo isiyo ya haki, si ndivyo ilivyo? Wanarejeshwa taratibu kwa kwambia, bwana, kiasi chako cha fedha kilichochukuliwa haikuwa ni sawa sawa, lakini bila kutangaza. The real solution haipatikani kwa watu ambao sio weledi. Lazima kuwa na watu weledi ambao kitaaluma lakini wawe na uwezo kufanya maamuzi na kadhalika na kadhalika. Ndio maana CCM sasa hivi wamewapata watu ambao ni weledi, wana uzoefu mkubwa, wana hisia kali za uzalendo, ni wanasiasa, ni warasimu na wana uwezo wa kufanya maamuzi ya kuweza kulifanya taifa liwe pamoja. Ndio maana tunasema kwamba wamegonga pahala penyewe kwenye kuhitajika. Waswahili wanasema kisu kimepata mfupa au koo imempata mkozi.
Nakushukuru sana mzee wangu HAMDUNY MARCEL kwa maneno hayo ambayo bila shaka yamefungua pazia kwa namna moja ama nyingine kuhusu huu mjadala ambao tuna ujadili. Lakini hebu nikurudishe nyuma kidogo kuhusu nafasi ya makamu mwenyekiti Tanzania Bara. Wasira alistahili?
Zaidi ya kustahili, kwa sababu mzee Stephen Masatu Wasira habaki kuwa mmoja tu wa wale waliokuwepo siku nyingi zaidi, bali nafikiri ni anaweza kuwa ni wa zamani zaidi katika uongozi kuliko mtu mwingine yeyote katika sehemu kwa sasa, kwa ngazi zile za kuwa mkuu wa mkoa, kuwa waziri, kuwa nini na kumshauri wa rais na nafasi mbalimbali za uongozi katika nchi. Ni mtu wa zamani zaidi kuliko wote waliobaki, na ameshiriki katika harakati za wazi za kisiasa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiasi gani pengine, na ninaposema kwamba ni anastahili zaidi ya kustahili, Nina maana hiyo kwamba ameshiriki katika awamu zote tokea wakati wa Mwalimu akiwa mkuu wa mkoa wa Mara. Kwa hiyo mpaka anaondoka, anakuja Mzee Mwinyi anakuwa waziri, anakuja Mzee Mkapa marehemu, naye Mwenyezi Mungu ampumzishe salama, na anakuwa waziri, anakuja kwa Kikwete, Kanali Kikwete anakuwa tena na waziri na mshauri na vitu gani vingine, anakuja kwa Mzee Magufuli, marehemu Magufuli, anakuwa msaidizi wake mkubwa sana katika mambo mengi. Ni hazina ambayo haikufichika, ni hazina iliyo wazi, lakini ambayo imehifadhiwa na pengine Mwenyezi Mungu amehifadhi mtu huyu kwa ajili ya kutengeneza muhuri wa siasa za nchi yetu kwa nyakati fulani baada ya muda.
Kuna minong'ono kwamba wengi ambao walikuwa wanashangilia kuhusu nafasi ambaye alipata Wasira ni wale wachumia tumbo. Uhalisia wa hili jambo uko wapi?
Uenda wazimu wa kifikra, sio wa kisiasa. Kwa sababu Wasira si tajiri wa pesa na mapesa mengi. Wasira ni mtu wa kawaida kabisa na ameuishi msemo wa Mwalimu wa kutokuwa bepari wa kutisha. Wasira amekuwa kiongozi wa CCM. Wasira amekuwa mbunge. Wasira ameshindwa ubunge. Aliwahi kushindwa na akaenda mahakamani akashindwa vile vile. Wasira ni mtu ambaye ametoka CCM nyakati fulani akaenda NCCR Mageuzi, akawa ni kiongozi vile kwenye kamati kuu ya NCCR na kadhalika. Alafu amerejea CCM, ameendelea kuthaminiwa vile vile. Unaweza ukaona uzito wake ulivyo. Yani Wasira hakuwahi kuwa diluted na mazingira ya kisiasa katika chama chake na nje ya chama chake. Kila alikokwenda, kama alivyokwenda NCCR, bado alithaminiwa kwamba ni kiongozi muhimu kabisa katika jamii. Na alivyorejea si kwa kumtupa, waliendelea kuwa naye. Kwani ana kitu gani cha msingi?
Kwa mustakabali huu na kwa timu hii ambayo imetengenezwa ya Nchimbi, Samia pamoja na Wasira, mustakabali wa CCM unauona wapi kabla na baada ya uchaguzi mkuu?
Ni mvinyo wa zamani kutiwa katika mvinyo mpya. Lazima hii mvinyo mpya itakuwa imepata ukakasi wa zamani na itakuwa ni mvinyo yenye kufaa bila shaka kwa wale wenye kuinywa. Wala si jambo la ajabu. Yani ile ni French menu, mchanyato. Kwa mfano unapomtaja mtu kama Nchimbi, huwezi ukasema aliona Nyerere akiwa kiongozi. Lakini unapomtaja Wasira, unamtaja Wasira ambaye aliona wa Mwalimu akiwa kiongozi vile vile, tena wa ngazi kubwa ya ukuu wa mkoa na kadhalika. Lakini pia unapomleta Samia, anakuja anatokea upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa ni mwanamke. Kwanza, jambo la kwanza. Na pengine katibu mkuu atakayekuja unaweza kuona kitu gani simu inakwenda kufanya. Siasa za kisasa za kileo wanaziweza kwa sababu wanakuwa na watu ambao wana uwezo mkubwa sana katika hilo. Lakini sasa kizamani vile vile kufanya rejea ya mambo yaliyopita wanakuwa na uwezo mkubwa sana kwa sababu walikuwepo na waliona na walishiriki. Lakini katika siasa, yani moderate politics, hii siasa za katika kati wanaziweza zaidi kwa sababu kuna watu wenye asili ya mapatano, wenye asili ya mazungumzo, wenye asili ya maridhiano, wenye asili ya kuvumilia na kadhalika na kadhalika. Tunataraji kuwa na nchi au na vyama vya siasa ambavyo vitaiga mfano mzuri. Tunaondoka kwenye harakati za kisiasa. Yani kuna vyama ambavyo wanafanya kazi za harakati zaidi pengine kuliko kazi za siasa. Kwa hiyo tunaondokana hili, tunakwenda kuwa katika nchi ambayo kwa ujumla, na nafikiri CCM pamoja na mambo mengine wamekuwa na makosa mengi bila shaka, ila hatuwezi kulikwepa, lazima tuwe kweli. Na ndio kisa cha kwanza vyama vingi. Lakini makosa haya wamekuwa ubora wa CCM wamekuwa ni hodari wa kujisahihisha na kurejea katika njia kwa haraka. Hilo la kwanza. La pili, wamekuwa ni rahisi sana kujifunza kutoka kwa wengine na kulitia jambo hili njiani na kuweza kufanikiwa. Lakini la tatu, wamekuwa ni watu wenye kuweza kuvumilia baadhi ya mambo. Kuna migogoro mingi katika Chama cha Mapinduzi inatokea, lakini jinsi ya kuitatua wamekuwa wana ujuzi mkubwa sana wa kuitatua migogoro hii kwa sababu wanavumiliana na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo vyama vingine vinavyokuja na vilivyopo bila shaka vitalazimika, maana jambo jingine unaweza usilitake lakini ukalazimika kulifata. Watalazimika na watafata hivyo kwa sababu tunajifunza vitu vingi kupitia kwa watu wengine, kujifunza siasa zilizostarabika, siasa za kistaarabu. Hata wale wanaharakati watakuwa na kwamba hizi ni harakati, sio siasa. Kwa hiyo wataziacha hizo, watakwenda kwenye siasa za kueleza, kusubiri, kusikiliza na kuenenda na matakwa halisi ya umma wakati fulani katika nchi kwa ajili ya mafanikio makubwa ya kiuchumi na mafanikio makubwa ya kisiasa.
Kwa namna gani mkutano wa CCM umedhoofisha masikio ya jamii kuelekeza masikio yao katika uchaguzi wa Chadema?
Kuvutia watu kusikilizwa, lazima watasikilizwa, lakini tatizo kwamba usikilizwaji wenyewe utakuwa ni usikilizwaji wa aina gani? Kuna tofauti ya usikilizwaji kati ya vyama viwili. Watu walikwenda kuwasikiliza CCM wakiwa na shauku ya kumjua makamu mwenyekiti, lakini wakiwa wanataraji Uzoefu kubeba mkutano ule. Kwa hiyo walitaraji nyimbo, kucheza, kupeana mikono, kushauriana, kupeana anwani, kuchumbiana, kula vizuri, kulala vizuri, kupeana mihadi ya jinsi ya kuendeleza chama mbele ya safari, lakini kupeana moyo jinsi watakavyoshinda katika uchaguzi mkuu, kubadilishana uzoefu kwa wajumbe kutoka eneo moja hadi eneo jingine, kupeleka uzoefu wa mafanikio katika maeneo mengi katika nchi kutoka eneo moja hadi jingine, kwa sababu unakuta watu 1900 wametokea maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kila mmoja anaondoka na uzoefu na taswira ya wenzake au ya chama chake kutoka eneo jingine. Kwa Chadema kulitarajiwa jambo kama hilo mapema, lakini kwa bahati mbaya, isivyo bahati wanasema Waswahili, ni kwamba toka walipoanza watu kutia nia ya kugombea maeneo mbalimbali, nafasi mbalimbali za uongozi katika chama cha Chadema, kuwa chama cha demokrasia kumeleta madhara makubwa, kumepoteza matumaini na mitazamo ya watu juu ya chama hiki. Wanachama na wasiokuwa wanachama wa chama cha Chadema wanataraji kesho, baada ya mnyukano mkali mchafu kabisa, wanataraji kesho kuona matokeo ya mnyukano, matokeo ya kuvuana nguo, matokeo ya shutuma mbalimbali dhidi ya wagombea hata wao kwa wao, matokeo ya kundi la vijana na kundi la wazee, matokeo ya siasa za ukanda, matokeo ya siasa wenye nacho na wasiokuwa nacho, the politics of who haves ni who have not, matokeo ya wasaliti na watu ambao ni royal, watiifu, lakini mwisho kusubiri virungu, mbwembwe na magwaride ya polisi katika uwanja wa kufanyia mkutano wa Chadema, jambo ambalo ni baya sana la aibu. Ni jambo baya sana la aibu kwa sababu Chadema ni chama kilichotarajiwa na watu, kinachotarajiwa na watu, ni chama cha watu, ni kipenzi cha watu kwa ujumla. Tuwe wa kweli kabisa katika hili. Kuto kushinda uchaguzi ni matokeo tu ya miundombinu na taratibu nyingine za kisiasa na maandalizi na vitu vingine, lakini kina watu wengi. Kinachotokea sasa hivi kimewavunja watu moyo na ni kabisa dhahiri shahiri. Ili halihitaji kwenda form 4 na form 6 na kuwa na degree katika chuo fulani ili uweze kuyajua haya. Kwa kweli watu wamevunjika moyo mno. Watu hawaendi kwa ajili ya amani, wanakwenda kwa ajili ya vita, jambo ambalo halifai kabisa. Kwa hiyo tofauti ya mkutano wa CCM ambao umemalizika jana na mkutano wa Chadema ambao unakwenda kufanyika kesho ni hiyo. Kama Mwenyezi Mungu akiwajalia akaja Roho Mtakatifu na sio Roho Mtakamali na Roho Mtakafujo akawaingia leo usiku, Mwenyezi Mungu ajalie juu ya hilo. Ndio jambo ambalo watu wengi wanaliomba, kwa sababu kuvunjika kwa Chadema au kuzoofika kwa Chadema, CUF, TLP, NCR na vyama vingine ni kuimarika kwa ufedhuli na ujeuri wa baadhi ya viongozi watakaojisahau ndani ya CCM kama wakitokea kujisahau.
Nakushukuru mno. Wakati mwingine tena tutakutana kwa ajili ya kuyadadavua mambo mengine kiundani na hasa ambazo zinahusiana na masuala ya siasa za kwetu, lakini pia siasa za nje, kwa sababu tuna nafasi ya kufanya hivyo, sivyo?
Bila shaka inshallah. Bila shaka inshallah.
Naam. Ni Hamdun Marcel, mchambuzi wa siasa na masuala ya kijamii. Nimezungumza naye kutokea hapa katika jiji la Miamba, jiji la Mwanza. Tulikuwa tumeangazia zaidi kuhusu kile ambacho kimefanyika na Chama cha Mapinduzi CCM kwa kumpata makamu mwenyekiti Tanzania Bara akichukua kijiti cha aliyekuwa makamu mwenyekiti Tanzania Bara Abdulrahman Kinana, lakini kadhalika pia kumpata mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Dr. Emmanuel Nchimbi, mtu ambaye hakutarajiwa kabisa kama angeweza kurithi mikoba hiyo. Mimi ni Ronald Sonyo, hii ni TMC News. Kwa heri hadi wakati mwingine.